Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Sabra ameamua tena kushusha ujumbe mwingine.
Endeleeni kumpenda huyo binti jamani, awe na
Anafunga mwaka.
Ila huyo mdada huyo hata kama ni kufunga mwaka basi
furaha nyie pia milele.
Ni wa moto ya kabisa.
anafunga kwa vishindo. Eh?
Kashaamua kazi kazi.
Eh?
Ni kazi juu ya
Queen Darleen sasa hivi ameshazidiwa kete.
kapoa sasa hivi. Queen Darleen kapoa sasa hivi hana maneno. Anaona kaji
Ndio nasikia uliyataka mwenyewe manake mwenyewe wacha wewe isome namba we.
ten ten. Ten ten. Sasa mwechoko alikuwa anaona ni kanyonge, akawa anatumia anaongea maneno anafanyeje, watu wasema jamani, Queen sio vizuri kumfanyia mke mkubwa, mheshimu si nini.
Alikuwa anakuona kanyonge.
Watu kumbe yeye alikuwa amekatazwa kuposti ovyo ovyo vitu.
Ulimkuta kwenye ndoa huyo.
Sabra amekatazwa asiposti vitu kwenye akaunti yake. Ile ndio maana hadi mwanaume ameamua kuipokonya akaichukua.
Okay.
Sasa akasema sasa nafungua ya kwangu na sitaki niingiliwe na mtu yeyote.
Ndio.
Naanza kuongea sasa, ndio ameanza kuandika ujumbe tofauti tofauti, jumbe ndefu, anaingia Insta live, anachamba kidogo
Sasa Queen Darleen, unajua labda anajifikiria sasa hapa nikiongea na hii skendo ya kufukuzwa kwenye nyumba.
kwenye nyumba, watu watanishambulia, kwa inabidi nikae tu kimya.
Hey, ngoja tu nikae kimya.
Acha nikae kimya.
Hey.
Hatari sana ndugu yangu. Inabidi uvumilie na uyasikilizie tu, yani yanaishia wapi haya maswala. Unajua ndugu yangu mambo ya dunia ni mengi sana.
Utafanyaje sasa? Hey.
Inabidi tu unapotezea, unayaacha tu, wanaongea kuongea, mwisho wa siku na unapotezea tu, yanapita hivi, maisha mengine yanaendelea.
Sasa Sabra bwana kwanza ameposti kwanza video yupo club.
Mtoto wa moto ni klabu, sio tukokumia ndugu yangu.
Eh?
Ni klabu kweli au alikuwa wapi?
Sasa sikia mabendi analia huko nyuma.
Au labda kwenye shughuli.
Alafu mtoto kapigwa makeup, piga bonge la cheni.
Mtoto anawaka, oh, mtoto mzuri kumbe ni mzuri sana. Katoto kanawaka bana.
Sema kabisa mtoto ni wa moto.
Kazuri bana, kidoti chake hicho nini hapo nini kinazidi kuongezea uzuri, cheki nini. Ah, mashallah, mtoto kabarikiwa huyo nini. Hatari sana. Coco Sabra akashusha ujumbe.
Akashusha bonge la ujumbe. Anasema Mungu yupo na anajibu kwa wakati, hata wakutenge dunia nzima, amini yeye mtenda haki yupo, halali wala sinzii na wala habagui. Muombe yeye na umtumainie yeye, utapata unachostahili. Nitoe asante na shukrani za dhati kwa Mungu, jamaa na marafiki, kwa ndugu jamaa na marafiki, hususan babangu na mamangu. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu awape mwisho ulio mwema na hitaji la mioyo yenu, maana mlikuwepo na mimi bega kwa bega, mkiambatana na marafiki zangu wapya na wa zamani, ili mnipe furaha, na mmeweza na furaha nyingi sana, tena ile ambayo kwamba haujilazimishi, ni yenyewe kutoka moyoni kabisa. Alhamdulillah, kwamba ana furaha ambayo si ya kujilazimisha, ni yenyewe kutoka moyoni kabisa.
Si ya kujilazimisha, ni kutoka moyoni.
Alhamdulillah.
Okay.
Maana kuna kipindi nilikuwa na usumbufu mdogo mdogo, ila pia hamkunichoka wala kunidharau. Maisha yaliendelea kama yalivyopangwa. Niwashukuru na nyie watu mnaoendelea kunifuatilia maisha yangu nayoishi, hata nyie mnaoendelea kunipa sapoti katika biashara zangu. Mwenyezi Mungu awabariki. Na itoshe kuambia nawapenda sana, nawathamini kwa michango yenu na sapoti yenu. Nawaomba msichoke, maana mengi mtajifunza kupitia mimi. Najua kuna wengi wanapitia changamoto kama zangu na hawajapata njia ya kutokea mpaka sasa, na mmejikatia tamaa kabisa. Niseme poleni, ila ya mwisho, ila yana mwisho. Mtarudisha furaha zenu na tabasamu zenu kama zamani. Maana najua kuna kipindi, najua kipindi gani mnapitia. Yapeni muda, matatizo yenu yataisha. Japo watu husema ni kawaida na hakuna la kwamba na hakuna la ajabu. Ni kweli, ila liwe limeandikwa kwenye vitabu na sio liwe limemfika mtu kiatu kwamba limemfika mtu kiatu chenu na kijua, na najua kinaumiza kiasi gani. Nawaombea kwa Allah awape afueni ya nafsi na mioyo yenu, ila pia awajalie subira kama alopewa Nabii Ayubu. Anasema msichoke. Yeah, anasema kwamba na wala msiyakimbie matatizo mliokuwa nayo, kabilianeni nayo, ya cheni ya wadhuru, kwani kuna kipindi mtapata watu wa kuwafariji na hata nyie kwamba na hata nyie ambao hamjajaliwa kupata watoto na bado mnaomba ila hamjabarikiwa, niseme msichoke, mtapata watoto tena wenye heri, na nyie mwachieni Mungu akuamulieni. Anasema kwamba atakupa, sio kwamba atakupa, sio kama asikii wala sio kwamba haoni machozi yako, anayaona sana, ila wakati wako bado. Anasema endeleeni kumuomba Mungu atawapa. Anasema nawapenda na wathamini sana na wajali pia, siwezi kuwataja wote, ila kwa yeyote aliyeweza kupoteza muda wake na kuniombea mimi kwa yote niliyopitia, niseme tu kwa ujumla wenu mna malipo makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu wangu. Anasema kwamba nawatakia kwamba na katika dua zangu sichoki kuwataja na kuwaombea. Alafu akaweka kimoja fulani cha kushukuru, akafungia na comment kabisa, Hataki maelezo.
Cha kushukuru. Hataki maelezo. Kwa maana yake anakuwa anaandika jumbe, kwa anaogopa nini sasa hapo? Kwa sababu yeye unajua mtu unapofungia comment maana yake umeandika kitu kibaya.
Nani?
Umeandika kitu ambacho kimewagusa watu, watakujibu vibaya au watakwambia kitu chochote yani cha kukatisha tamaa. Lakini mbona jumbe nzuri sana kwa sababu
Labda naogopa na umeshakuwa mwongeaji ongeaji sana.
Kwa unajifanya siku hizi ni mtoa ushauri kwa watu hawapendi, kumbe wanakuwa wanajisikia vibaya kwamba mtu kumbe asimi kuongea hivi wanaona kabla inaanza kulopoka sana, kwa hiyo niache. Lakini kwa tu ni ujumbe mzuri sana, watu wanajifunza kupitia wewe, unasikiza maoni yao. Unajua sometimes kwa kuachia uwanja watu watoe comment zao ni kitu kizuri sana, unajifunza wewe pia.
Ndio maana sisi tunaweza
Unajua kwenye comment unaweza kukuta mtu anakushauri kitu kizuri sana cha kubadilisha.
Ya.
Kwa hiyo angekuwa anawachia tu uhuru watu, mwagikeni, tia neno hapo.
Fungukeni.
Kwa hiyo
Unajua Sabra sasa hivi ana mashabiki wengi.
yeah, of course sana sana, kwa sababu ukiangalia hata kama hiyo account yake mpya kafungua kini sasa hivi anakaribia 20K, kwa zinatembea kwa spidi sana na mashabiki wapya, yani baada ya kumwona kule hapatikani wakagundua kuna account nyingine kafungua, inazidi kutembea kwa spidi sana. Kwa mimi naamini kufikia mwakani atakuwa na followers wengi sana, endapo tena mume wake ataichukulia tena ya mwakani, yani hizi mwakani yani kumbe mwakani ni wiki ijayo, ni Ijumaa.
Yaani kufikia mwakani hizi siku mbili.
Yani leo Jumanne, Ijumaa ni mwakani. Da, ise mwakani kumbe siku ni karibu sana. Siku zinaenda kwa speed. Kwa ndio hivyo Sabra anaandika jumbe fulani za kuinspire watu kwamba mnapopata matatizo msijione kama ndio mwisho wenu.
Sawa, sawa. Yeah.
Kuna kitu kingine kuna watu marafiki ambao wanaweza kushauri na kweli ushauri kwa kujenga. Unaweza kumuomba Mungu pia, kwa sababu ndio kimbilio letu sisi wote binadamu wote. Unapopata matatizo, hata kama hujapata matatizo, mkumbuke Mwenyezi Mungu. Muombe bana, mimi 1 2 3 na napitia 1 2 3 ili aweze kukusaidia kipindi hicho unapata shida zako, atakutatua.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.